Kero ya funza nchini ingali kusuluhishwa kikamilifu, huku Wizara ya Afya ikishikilia kwamba mamilioni ya Wakenya wameathirika pakubwa. Mkurugenzi katika Wizara ya Afya Osman Warfa anasema watoto ndio wamekumbwa na udhia huo pamoja na wazee na watu wanaoishi na ulemavu. Akizungumza katika shule ya msingi ya Mihango, kaunti ya Murang'a, alidokeza kuwa idadi ya watu waliokabiliwa na funza ilipungua msimu wa korona.
I'm aware it's not only here, but we have 42 other counties suffering from the same. About 2 million people have jiggers.
Aidha, alitaja ukosefu wa habari, uchafu kwa nyumba, umaskini na kutozingatia usafi kama vyanzo vikuu vya kuenea mdudu funza, huku wizara hiyo ikilenga pia kuhakikisha watoto wanabaki shuleni kwa kutoathiriwa na funza.
Tumesema tu target sehemu ya Kame, lakini leo nimekuja nikapata pia hapa kuna sehemu watu hawawezi pata chakula, so watoto hawawezi enda shule. So tusaidiane ili tuweze kutatua hiyo shida.
Kulingana na mkurugenzi wa Ahadi Trust Stanley Kamau, hata hivyo, serikali inafaa kutenga fedha za kukabiliana na funza.
The Ministry of Education to consider, I say consider, not make it compulsory because some people may not afford them, to consider setting aside some money to buy the poor communities or the poor families, their school-going children, at least a pair of shoes so that they can be able to study and learn in dignity like other students in this country.
Hata hivyo, alidokeza kuwa kuna haja ya waathiriwa kushughulikiwa kikamilifu ili kushiriki katika ujenzi wa taifa.